Ambao umeisha jana. Tumepitia nyimbo muziki wa BongoFlava 18, lakini na muziki wa Injili zipatazo si chini ya 40. Kwa hiyo kazi inafanyika. Na lakini akisema kwamba na sisi tunatakiwa kupewa adhabu kama hazipo na haipo hiyo idara au hazipitiwi. Zinapitiwa, na ndio maana kuna wengi tu tunakaa nao kwa pamoja kama walezi na tunashauriana kwamba hii italeta utata au hili kwa rika, mlengo wako ni nani? Mlengo wako ni vijana au nani? Kwa public. Kwa hiyo hili litaleta utata. Tunashauriana kwa pamoja kabla hata kazi yake hajaitoa. Huo ndio utaratibu. Na kwa hiyo ikifungiwa moja tu kama hajaipitisha kwenye mamlaka, hilo ni kosa. Kwa hiyo ndio maana nasema baraza bado litaendelea. Tunasema ziletwe nyimbo hizo, tuzipitie, tushauriane kwa pamoja, tuweze kuna, kwa sababu ni gharama kuzitengeneza. Sasa mwenyewe aamue atengeneze, kwa sababu hata kama hakuna utata wowote tunaweza kusema kwamba haijafuata taratibu na isipigwe. Na ndiko tunakoelekea kwamba media wapokee kazi ambazo zimepitiwa na mamlaka. Kama ni mambo ya audio lazima ipitie, iwe na ithibati. Ndio nasema sheria hizi ni sheria za zilizopitishwa na muhimili wa bunge. Kwa hiyo zinaweza zikakukumba hata wewe unayepiga kazi ambayo haikufuata sheria, kanuni na taratibu.